Na katika jambo hili mimi kama waziri wa kilimo niko tayari kubea any political responsibility. Zama za kufikiri mazao ya mkulima ni mali ya umma, hizo zimepita. Mazao ya mkulima ni mali yake, ana haki ya kumuuzia yoyote, kwa sababu kwa muda mrefu katika nchi yetu tulifanya mazao ya kilimo na wakulima kuwa ni public property. Anaenda shambani yeye na mke wake na familia yake, anahangaika miezi mitatu, anavuna yeye, akivuna tu inageuka mali ya kila mtu. Tutamruhusu mtu yoyote kutoka popote kununua mazao ya wakulima kama ilivyo biashara ingine, kwa sababu sasa hivi wewe mtu labda hapa ana YouTube channel yake au ana page yake, napokuja sina negotiate na wewe kuweka tangazo bwana, ile ni biashara yako, hata niwe natoka Marekani. Kwa hiyo cha kwanza nitaka hili liwe clear kwamba mazao ya wakulima ni mali yao, wana haki ya kuyauza popote, na sisi serikali kama tunayataka mazao ya wakulima tutaenda kuyanunua kwa bei ya soko. Hatutoondoa mfumuko wa bei kwa kumtia umaskini mkulima, lakini serikali itachukua hatua kuhakikisha kwamba mlaji na yeye analindwa. Kwa kufanya nini? Mfano kama sasa hivi bei za mahindi zimefika mpaka 1200 mahindi ghafi. Serikali inatoa machakula kwenye Food Reserve Agency, tunaenda kuuza mawilayani kwenye vituo maalum kwa bei ya chini. Sasa hivi tunauza mahindi kati ya shilingi 700 mpaka 800. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye anahitaji anaenda anayanunua, anasaga. Hiyo ndio role ya serikali kwamba tuta stabilize price ya mazao ya chakula kwa kuingiza chakula sokoni ambacho tumekinunua sisi kama serikali. Hiyo ndio role tutakayo